Nilikutana na Ruge mwaka 2004. Kipindi hicho THT ikiwa ndio inaanza kabisa. Nilienda nikiwa mdogo sana. Interview yangu ya kwanza nilifanya Ruge akiwa yuko kwenye kidirisha, kipindi cha THT haijapata jengo. Na nilipofanya nilikuwa niko chini ya kiwango. Na ukweli nilikuwa bado mdogo sana. Baada hapo majaji wakaniambia uko chini ya kiwango, hujui kuimba. Na ni kweli nilikuwa sijui. Rudi nyumbani. Nilirudi baadaye tena nikakaa kama wiki mbili nikarudi tena. Siku niliyorudi nilikuwa nakaribia kufanya mtihani fulani wa shule ili nifaulu niende kidato kingine. Kwa hiyo nikatoroka siku hiyo ya mtihani, nienda nikafanya tena THT. Nilikwenda kufanya nikakataliwa tena kwa mara ya pili. Kipindi naondoka Ruge akanisikia, akaniita, wewe kijana njoo. Nikarudi. Nilivyorudi akaniambia, wewe ndio ulikuwa unaimba hapa? Nikamwambia yeye. Akaniambia twende tena pale ulipoimba urudie. Imba. Nikarudia kuimba. Nilivyorudia watu wakasema bosi yule yuko chini ya kiwango. Ruge akasema najua yuko chini ya kiwango, lakini mwacheni, ninahisi ana kitu. Hilo neno mwacheni, ninahisi ana kitu, Ruge alikuwa ananiletea nauli kwa sababu nilikuwa sijaingia kwenye kitabu cha wanafunzi. Wakawa analazimika saa zingine kunifuata mchana tunaenda kula pamoja. Alinitreat kama mtoto pekee mle ndani. Ruge, story nyingine ambayo ni fupi kwenye maisha hayo, alikuwa na uwezo wa kuleta fuko lake la nguo akalipima kwa futi mwenyewe na akaniambia hizi nguo tuende kwa fundi tunapunguza, anamlipa 2500, 1000. Kipindi hicho ni hela nyingi sana. Zile nguo zinakuwa zinanifit kwa sababu nilikuwa mfupi na ni mdogo. Lakini katika story yake nakumbuka vitu vitatu tu aliniambia kwenye maisha ya sanaa. Barnaba, kuna vitu vitatu mwanangu: it factor, star, communication. But the best thing is communication. Mawasiliano mazuri na watu wanaokuzunguka huwa wanaweza kukufanikisha kwenye jambo lako. Lakini it factor ni bahati ijayo kwa wakati. Star ni gift, uwezo wa mwanadamu. Kuna mwingine kapewa star, it factor, lakini hana communication nzuri. Kwa hiyo maneno ni mengi. Ruge ni baba yetu kwa THT. Ruge alikuwa anaweza akanywa Fanta akaiacha katikati, mimi nikamalizia. Ruge alikuwa anaweza akaja na mfuko wa kidali cha kuku akakila katikati ya mimi akamalizia, Masiti akamalizia.
Kuninunulia 25,000. Naweka kila Ijumaa.
Ruge hakuwahi kumtoza mtu ada ya THT wala kuchukua hata pasenti yoyote kwa wasanii wote mnaosikia wamefanikiwa. Tofauti na studio record label zingine au taasisi zingine ambazo unaona watu wanaingia kwenye 30%, 20% na kadhalika. Ruge alikuwa anakuacha. Msaada wako utakaotumikia ni kurudi kutengeneza vijana wengine kama Barnaba alikuwa mwandishi akatengeneza wakina Ruby, kina Dina, watu wengine. THT, mimi nikiwa pia kama kaka Biko Dito, tumeumia, baba hayupo. Mimi nina watoto wawili, mtoto nilipata watoto, lakini still nilikuwa kwa baba bado ni mtoto. Familia zetu na matatizo, saa zingine Ruge anaingia kwenye mambo hata yasiyomuhusu. Ruge unaweza kumwomba kodi ya nyumba, hana hela, anaenda kukopa, kesho namuona anakimbia THT kwa sababu anadaiwa deni alilomkopea Barnaba. Mama yangu alifariki miaka kama 4 iliyopita. Ruge ndo alikuwa baba na mama pia. Watoto wengi Naona Tichi umetoka kwenye maisha yenye viraka vingi vya matatizo huko mtaani. Baba yetu alikuwa ni Ruge. Mara mwisho alipoamka South Africa alisema maneno mawili, nitieni Barnaba na mwite Darema, mwambie Tichi naipenda sana.